Kisha tunaingia kwenye mlango mwingine, sawa? Tunaingia kwenye mlango mwingine, mlango wa 47 katika kitabu chetu Riyadhus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, kilichoandikwa na Al-Imam Abu Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Babu alamati hubbillahi ta'ala, mlango unaozielezea alama nyingi, alamatu jamo alama nyingi za Allah kumpenda mja wake. Babu alamati hubbillahi ta'ala lilabd, mlango unaelezea alama za Allah kumpenda mja wake, mpaka sisi tujue kwamba mja huyu anapendwa na nani? Na Allah. Kuna alama zake, sawa sawa, eh? Walhathu ala takhalluqi biha, kadhalika pia mlango huu unahimiza juu ya atakhalluq biha, kujipamba na tabia hizo, kujipamba na tabia hizo. Kaeni vizuri, wazi. Mlango unahimiza kujipamba na tabia hizo, tabia za mja ambaye anayependwa na Mola wake, wasai fi tahsiliha, na kujitahidi kuzipata tabia hizo, au kujitahidi kuyapata hayo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala rahimahullah ta'ala, qala Allah ta'ala, kisha akasema Imam Nawawi kinukuu maneno ya Allah. Allah anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema e Muhammad, khitabu hii inakuja kwa Mtume Muhammad sasa, waambie watu wako hao, wasi wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, kwa kufanya hivyo Allah atakupendeni. Hilo la kwanza. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Kwa alamati hubbillahi ta'ala ni nini? Ni mutabaati rasul sallallahu alaihi wasallam. Katika alama za kumpenda Allah ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa babu alamati hubbillahi ta'ala, nani anataka kujua alama za kumpenda Allah? Lazima amfuate nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Waqala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un.